Miongoni mwa vitu ambavyo leo mnaviona kwa wingi baadhi yetu sisi Waislamu ni kusema sema ovyo kwenye mitandao. Hii mitandao leo imekuwa ni kisu kibaya na maneno mabaya mabaya dhidi ya Waislamu wenzetu. Hatuwezi kutoa rai zetu kwa heshima au wijhatu nadhar, opinion zetu kwa heshima, lazima tumtukane mukhalif au pia yani tumtafutie njia ya kumdidimiza kuonekana ni mtu hovyo, mukhalif, yule ambaye tunakinzana naye katika nini, katika mtizamo. Hizi ni ajenda za Kiyahudi kwamba yule ambaye hawakubaliani naye siku zote huwa wanamtafutia, hususan sisi Waislamu, wasema wale rumuzi wao, role model wao wanaokuwa wanaigwa, wale wavunjeni, ili watu wao wanaowafuata wasiwe na itminan na kuwaamini. Mkishafanya hivyo mmemaliza Uislamu. Sasa kuna vijana wa Kiislamu bila ya kujua au kwa kujua wanacheza ngoma hiyo, wanacheza ngoma hiyo. Utakuta kwamba hawana heshima hata kwa mashekhe na ulama kubar ambao tumeamka, wametufundisha dini, wakatusomesha, wakatufanyia kila aina ya zuri, hawana heshima kwa hiyo. Sasa ukishakuwa umejua kwamba kumbe wale walikuwa wapuuzi, wewe umebakisha nini? Na wale ndo warathatul anbiya, umebakisha nini wewe katika dini yako? Wale ndo warithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.